Swala la mifugo limekuwa na changamoto kubwa kwa sababu asilimia kubwa ya wafugaji wanatoka kanda mbalimbali za nchi yetu. Wengine wanatoka mikoa ya Tabora, wanatoka Katavi, wanatoka Singida, wanatoka mpaka kanda ya Ziwa na kanda ya Ziwa Magharibi, hata ukanda wa Pwani. Wanaleta kwenye hifadhi ya taifa Ruaha wakizani kwamba ni eneo ambalo wakilishia mifugo yao kwa uelewa wao kwamba inazaa kwa haraka na inazaa mifugo mingi. Sasa sisi kama serikali tumeona changamoto hii imedumu kwa muda mrefu, lakini kwa kukadiria mle ndani ya hifadhi ya taifa Ruaha mifugo zaidi ya 200,000 iko mle ndani. Na leo tulivyoruka kwa ndege tumeshuhudia mifugo hata hiyo 200,000 inayotajwa ni michache mno. Inaweza kafika mpaka mifugo 400,000, 500,000. Hatuwezi tukavumilia hali kama hii, hata iwe nchi gani, hatuwezi tukavumilia. Sasa kama Tanzania, na hili jambo niwaambieni tu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anasisitiza mifugo kuondolewa kwenye hifadhi kama hii ya Ruaha National Park. Na mimi nilimuonyesha picha namna ambavyo Ruaha National Park ilivyovamiwa na mifugo.
Uwezo wa wilaya yetu kuhimili mifugo ni mifugo 65,000 tu, lakini kwa takwimu tulizokuwa nazo awali kabla ya sensa eneo iliyofanyika sasa hivi tulikuwa na mifugo zaidi ya 200,000. Kwa hiyo unaona uwezo wetu wa kuhimili mifugo ndani ya wilaya ni mdogo na mifugo ni mingi kupita eneo ambalo tunalo kwa ajili ya malisho. Na niseme kwa kifupi, katika miaka 4 iliyopita zaidi ya mara 5 tumeshatoa elimu katika vijiji vyote ambavyo vinapakana na hifadhi ya Ruaha kueleza wananchi umuhimu wa uhifadhi wa maliasili tulionayo eneo hili, lakini kueleza athari za mifugo kuwepo eneo hili kwa maana ya eneo la Ihefu ambalo ni roho ya mto Ruaha, lakini pia na bwawa la Nyerere ambalo linaendelea kujengwa, lakini wananchi wameendelea kukaidi kwa makusudi.
Taarifa yetu ya mwaka jana wa fedha 2021/22 hadi sasa, kwa maana mwaka huu wa fedha kuanzia Julai mpaka tarehe ya jana, tumekamata jumla ya mifugo 12,758 ndani ya hifadhi. Na mifugo hii ilikamatwa ikiwa ndani kabisa ya eneo la Ihefu, eneo muhimu ambalo ndipo pana chanzo cha maji ya mto Ruaha, mto ambao ni muhimu kwa nchi yetu. Tuna matukio zaidi ya 53 ambayo tumekabiliana nayo na ndio ambayo tumekamata hawa wachungaji. Na wachungaji zaidi ya 113 waliweza kukamatwa katika matukio hayo, na jumla ya shilingi bilioni 1,274,775,000 ziliweza kukusanywa kama fine kutoka kwa wafugaji hao. Mara zote uzoefu unaonyesha kwamba wanachukua muda mfupi sana kukusanya hizo, kupata hizo fedha na kuzileta. Na tunashukuru kwamba tuna utaratibu mzuri wa kukusanya hizi fedha, kwamba tunatumia control number, anaingia moja kwa moja serikalini. Lakini inawezekana hata tungesema haya hizi fedha ziletwe kwenye mifuko, kwenye magunia wangeleta. Hatufahamu vizuri huu mtandao wa kukusanya hizi fedha unakuaje. Lakini kingine ni hicho sasa kwamba hawa wafugaji sasa nao wamejihami, wamejiandaa kwa vita kwa lolote litakalotokea ili waweze kuhami, kuumiza watu wetu, lakini kuchukua mifugo hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.